Namshukuru Mungu sana. Sasa kuna watu hii dunia usitembee nao. Usitembee na mtu hawezi kuongezea kitu kiroho wala kimwili. Tembea na mtu pekee anaweza kusaidia akuongezee kitu kidogo kiroho au kimwili. Jua kuchagua ni nani utatembea. Nina pointi 6 lakini nitakwambia 2 tu. Pointi ya kwanza, tena uiweke vizuri na uiandike. Pointi ya kwanza, jua kulinda siri na utembee na mtu anajua kulinda siri. Mtu asiyejua kulinda siri anaweza kufa kabla ya wakati wake, na anaweza kufa kwa vita asivyovijua, na anaweza kukuuisha wewe na unakufa kabla ya wakati wako. Ndio maana unaona kuna kitu katika Biblia kinaitwa tabernacle. Mnajua tabernacle? Mahali ambapo ni sehemu takatifu, kitu chochote kichafu hakikuruhusiwa kuingia. Lakini nyoka ilijificha ndani ya fimbo ya Musa na ikaingia tabernacle. Nyoka ni nyama najisi na imelaaniwa, lakini ilijificha ndani ya fimbo ya Musa na ikaingia ndani ya tabernacle. Kuna watu kitembea nao wanaficha aibu yako. Kuna watu kitembea nao wanaficha uchafu wako. Na unaonekana uko sawa wakati hauko sawa, sababu umetembea na mtu yuko. Jua kulinda nini? Siri. Walimwambia Esther, usidhihirishe kabila lako, usidhihirishe unatokea wapi, linda hiyo siri, maana unakokwenda mfalme hawezi oa mtu ambaye sio raia. Ficha siri, mfalme hawezi oa mtu ambaye ni raia wa kigeni. Mfalme alimuoa Esther akifikiri ni raia, kumbe ni raia wa kigeni. Siri ilifichwa. Jua kulinda siri, utakula vitu. Mungu mwenyewe alimficha Samsoni siri moja, akamuonesha nyingine. Alimfunulia siri ya nywele, akamwambia nywele, nguvu zako zote ziko kwenye nywele. Akamficha siri moja. Niseme nisiseme? Siri moja aliyomficha ndiyo hii. Alimwambia nguvu zako ziko kwenye nywele, lakini akamficha siri ya shingo. Maana alijua akimwambia ya shingo atasema munikate kichwa. Mungu akamwambia sema ya nywele tu, hii nakuficha. Mungu alijua akisema ya nywele hatajilipiza kisasi kwa Wafilisti. Aseme tu ya nywele na asimwambie ya kichwa. Wakakata nywele wakaacha kichwa. Walipompeleka nywele zikaota kwenye kichwa. Jua kulinda. Niambie jirani yako, jua kulinda siri. Siri inafanyaka mtu aishi mahali ambapo hakustahili kuishi. Siri inafanyaka mtu aaminike na watu wote. Siri. Niulizie jirani yako, je, unajua kulinda siri? Ya mwisho niliwaambia nitawaambia mbili tu. Amen. Niliwaambia nitawaambia siri mbili tu. Ya pili, jua kutembea with the great people. Tembea na watu wakubwa, maana unayetembea naye ana determine unaenda wapi. Hivi unajua kuna watu ukitembea nao wakati wowote unaweza kamatwa na polisi. Kuna watu ukitembea nao wakati wowote, muda wowote unaweza kamatwa na polisi.
Ujue nani unatembea naye. Huyu nyoka wa Melita angejua mahali zile kuni Paulo anazipeleka wapi, asingienda. Jua unatembea na nani. Nyoka anaona wako na kusanya kuni na anaingia kwenye kuni, hajui kuni wanazipeleka. Usitembee na mtu na haujui anaenda wapi, anakupeleka. Tembea na nyaga utapata urejesho. Uliza jirani yako uliye naye, unajua anaenda wapi? Muulize tu, unajua anaenda wapi unayetembea naye? Haleluya. Hivi unajua kwamba huyo nyoka aliingia kwenye hizo kuni, haikuwa siku yake ya kufa. Ilikuwa ni siku ya kuni kufa. Ilikuwa ni siku ya kuni kufa. Lakini sababu alijiingiza ndani ya kuni, akafa na sio wakati wake. Ukitembea na mtu anataka kufa, na wewe inua mikono, sema Mungu nisaidie nijue kuchagua wa kutembea naye. Sema vizuri, Mungu nisaidie nijue wa kutembea naye. Amen. Namaliza nikisema hivi, siku zote umwambie Mungu akusogezee watu wakubwa wanaweza kuongeza plus kwenye maisha yako. Na kama wewe, nisikilize, kama wewe unabebwa na samaki, uko ndani ya tumbo ya samaki, huyu ni Yona, ujue samaki, mamba, wanyama wa majini hawatakumaliza kwa sababu unafichwa na samaki. Lakini ukiingia pia ndani ya tumbo ya samaki, chunga usiingie na kisu. Ukiingia ndani ya tumbo ya samaki, chunga usiingie na kisu. Maana Yona angeingia na kisu ndani ya tumbo ya samaki, anaiua na yeye na samaki wote. Usiwahi muua kiongozi wako aliyekubeba na akakuonesha njia, maana ukimuua na wewe unakufa.